Za kuzidishiwa neema. Kanuni za kuzidishiwa neema. Mungu ametupa unabii wa mwaka unaosema neema ya Bwana izidi juu yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hata wewe ukisoma utasema neema ya Bwana izidi juu yako katika jina la Yesu, si ndio? Mungu ametupa neema 2026. Bwana asifiwe. Lakini zipo kanuni za hiyo neema kuzidishwa. Tunaona tunapokea neema kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunapokea neema kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hata sasa hivi akija mtu akisema kwamba nipo tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mtu huyu akimaliza kukiri kwa kinywa chake na kwa moyo wake na kwa maamuzi thabiti, anapokea neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo wote tuliokaa hapa tuna neema. Sio kwamba sasa ndo tumeileta neema. Wote tunayo neema. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokifanya ni kwamba ni kuzitafuta zile siri za ufalme. Je, ninafanya nini ili neema ya Bwana izidi juu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena tukaanza na ile Wakorinto wa pili 9:14. Tuone kuna umuhimu wa kuzidishiwa neema. Alafu ndipo tuje tuangalie kanuni za kuzidishiwa neema. Wakorinto wa pili 9:14, neno la Mungu linasema, nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna faida ya neema ya Mungu kuwepo, lakini kuna faida ya neema ya Mungu kuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya neema ya Mungu kuwepo ndani yangu, afu kuna tofauti ya neema ya Mungu kuzidi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hao walikuwa wanawaombea dua, lakini huku wakiwa wanaona shauku, wakiwa wanatamani ile neema ya Bwana iliyozidi juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake haitoshi kuwa na neema, inatosha kuwa na neema iliyozidi juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni nini? Unaweza ukasema tumejifunza sana neema. Ruhusu Roho Mtakatifu leo tena atufundishe neema. Haleluya. Neema ni fadhili za Mungu anazompa mwanadamu bure bila kustahili. Neema ni fadhili za Mungu anazompa mwanadamu bure pasipo kustahili. Bwana Yesu asifiwe. Tunapewa bure tusivyostahili. Lakini pia neema ni upendo na rehema na msaada wa Mungu. Pia neema ni upendo, rehema na msaada wa Mungu unaotolewa si kwa sababu ni upendo, rehema na msaada wa Mungu unaotolewa si kwa sababu tumefanya mema ya kutosha, si kwa sababu tumefanya mema ya kutosha, bali kwa sababu Mungu ni mwenye huruma. Kinachomsababisha Mungu atupe neema ni kwa sababu ya huruma zake, si kwa sababu tumefanya mema ya kutosha, bali kwa sababu Mungu ni mwenye huruma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neema ni kusamehewa bila kupewa adhabu. Neema ni kupewa msamaha bila kupewa adhabu. Yaani umekosea na tunakusamehe pasipo kukulipisha faini, pasipo kukupa adhabu yoyote, tunakuambia umesamehewa. Bwana Yesu atusaidie. Lakini tunaona pia neema ni zawadi. Ni Zawadi ambayo Mungu ametupa. Jamani, kitu unachopewa bure si zawadi, eh? Hujatolea jasho, hujakitumikia, hujakilipia, ni zawadi, si ndio? Nikikupatia kitu chochote ambacho hukuniomba lakini nikakupatia ukawa nacho, utakiita nini? Zawadi. Kwa hiyo neema ni zawadi ambayo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya neema kuna msamaha na kuhesabiwa haki. Ndani ya neema kuna msamaha na kuhesabiwa haki. Yaani ndani ya hiyo zawadi tuliyopewa, ndani ya hicho kifurushi tulichounganishwa cha neema, kuna msamaha, lakini kuna kuhesabiwa haki bure. Haleluya. Kwa unapopokea kifurushi cha neema, unapounganishwa kile kifurushi cha neema, maana yake ndani yake umepewa msamaha, lakini ndani yake umehesabiwa haki. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Twende tukaangalie ile Waefeso 2:8-9. Waefeso 2 mstari wa 8 na ule wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ila haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 9, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Bwana Yesu atusaidie. Tunapokea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa kwenye mkesha tumejifunza kuhusu imani. Bwana atusaidie. Usiseme mimi nimeshapokea neema, sina haja ya imani, sina haja ya upendo. Imani inatusababisha kuipokea neema. Lakini tunaona pia neema ni upendo wa Mungu. Ni upendo wa Mungu unaokupa kile usichostahili. Hukustahili kuwa hai leo, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu amekufanya kuwa hai. Lakini neema ya Mungu inatusaidia kuyaweza yale tusiyoweza kwa nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu inatusaidia kuyaweza yale ambayo hatuyawezi kwa nguvu zetu, kwa fahamu zetu, kwa akili zetu. Haleluya. Neema ya Mungu inatuwezesha kuyaweza. Maanake nje ya neema ya Mungu kuna vitu hatuwezi kufanya. Nje ya neema ya Mungu kuna vitu hatuwezi kufanya kwa viwango tulivyo navyo vya uhai, kwa viwango tulivyo navyo vya elimu, kwa viwango tulivyo navyo vya fedha. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu inatuwezesha kufanya zaidi ya elimu, ya nguvu tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende tukaangalie ni kanuni gani za kuzidishiwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kupokea neema ni bure. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa na Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unampokea Yesu, unaipokea na neema. Lakini haitoshi kuwa na neema. Yaani haitoshi kwamba mimi nimepokea neema inatosha. Inatosha kuzidishiwa neema. Na tumeona faida ya kuzidishiwa neema kwenye ile Wakorintho wa pili 9:14. Tumeona kuna faida. Wakawa wakiwaombea dua, lakini wanaona shauku, wanaitamani ile neema, wanaionea kiu ile neema ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sisi kujua kwamba tunapaswa neema ya Bwana tuliyoipokea izidi sana sana ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutafanya kitu kimoja, tutaziandika hizi kanuni zote. Tukimaliza tutachukua kanuni moja tu, alafu tutajifunza. Kanuni ya kwanza ya kuzidishiwa neema ni imani. Kwa neema ya Mungu, Ijumaa mtumishi wa Mungu Pastor Safiness Alitufundisha ili uzidishiwe neema lazima uwe na imani. Haleluya. Kwa sasa kama ukuwepo mkesha, sisi tuliokuwepo mkesha tunaunganishia pale. Haleluya. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni imani. Waefeso 2:8 tumesoma tayari. Lakini kanuni ya pili ni unyenyekevu. Ili neema ya Bwana niliyoipokea izidi juu yangu, napaswa kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu kwa Mungu, unyenyekevu kwa watumishi wa Mungu, unyenyekevu kwa watu wanaonizunguka. Bwana Yesu asifiwe. Japo unyenyekevu umetafsiriwaga vibaya, lakini unyenyekevu si utumwa. Ili neema ya Bwana izidi juu yangu, napaswa kuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili neema ya Bwana izidi juu yangu, kanuni nyingine ni kuwa mtu wa toba ya kweli. Kuwa mtu wa toba ya kweli, toba ya dhati, ya dhati kabisa. Unaenda mbele za Mungu na haumfumbifumbi, au mwambii kwamba dhambi ninazozijua na nisizozijua. Hizo usizozijua kwa nini unazitubia? Dhambi zako zote unapaswa kuzijua. Bwana asifiwe. Unapaswa kujua kwamba upo uovu kwenye maisha yangu. Toba ya kweli, toba ya dhati, toba ya kukiri, toba ya kusema kwamba Mungu, nimekukosa wewe peke yako, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Toba ya dhati. Andika kile kitabu cha Matendo 3:19. Hatutasoma ili twende hapo mbele. Lakini kanuni nyingine ni maombi. Maombi yanafanya neema ya Bwana izidi juu yetu. Ndio maana unapookoka, baada ya kuokoka unaanza kufundishwa kuomba. Wanachofanya watumishi wa Mungu ni kukuelekeza kwamba ulichokipokea kinatunzwa, lakini kinakuwa, kinastawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake vile unapofundishwa kuomba wakati umetoka kwenye kuokoka, ni wanakuonyesha kwamba ulichokipokea haitoshi kukipokea, kinatosha kuzidi na kukua. Kwa unafundishwa maombi. Haleluya. Wangapi tumefundishwa maombi? Kwa wana Glorious inabidi tunyooshe mikono na miguu kuhusu kufundishwa maombi. Lakini kuishi maisha ya haki na utakatifu, hiyo ni kanuni nyingine ambayo inatusaidia neema ya Bwana kuzidi juu yetu. Ili neema ya Bwana izidi juu yangu, kuishi maisha ya haki na utakatifu. Maisha ya haki na utakatifu yatafanya neema ya Bwana izidi juu yako na juu yangu. Lakini kanuni nyingine kwa leo ambayo tutaiangalia ni neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Ndio maana mwongofu mpya tunamuhimiza soma alau mstari mmoja tu kwa siku. Lakini kwa wale waliozeekea kwenye wokovu tunawaambia soma angalau peji 3 kwa siku. Kwa nini aliyeokoka asome mstari mmoja? Alafu wale ambao wamekuwa wamefikia kimo fulani wanaambiwa wasome peji 3. Maana yake viwango vyetu vya neema vinatofautiana, si ndio? Si viwango vyetu vya neema vinatofautiana, si ndio watumishi? Ndio maana aliyeokoka leo, akiokoka leo, katibu wa kanisa akati anaongea naye, anamwelekeza kuomba, alafu akimaliza kumwelekeza kuomba, anamwelekeza alau kwa siku moja kuanzia asubuhi mpaka jioni, masaa 24 asome mstari mmoja. Lakini wewe mwenzangu na mimi, peji hizi sasa utachagua wewe urudi kule kwa wokovu wapya ukasome mstari mmoja, au ukaze mwendo utoke kwenye peji 3 uende kwenye peji 5. Bwana tusaidie.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu kwa wingi ndani yetu linaizidisha neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwenye kanuni hizi zipo nyingi.
Unaweza ukafundishwa nyingine zikafika 15 mpaka 20. Lakini kwenye kanuni hizi ninaomba leo tuangalie kanuni moja: unyenyekevu kwa Mungu na kwa watumishi wake, ili neema ya Bwana izidi juu yangu, ile neema niliyoipokea iongezeke zaidi, ile zawadi niliyoipokea, kile kipawa cha neema nilichokipokea kikue, kitoke kwenye kulala kama mtoto mchanga, kiende kwenye steji ya kukaa, kiende kwenye steji ya kusimamia vitu, kiende kwenye steji ya kuanza tete, kiende kwenye steji ya kukimbia, kiende kwenye steji ya kutembea. Ninazifuata sheria zako, ninafuata kanuni zako. Na ndiyo maana alitupa neema bure, ili baada ya kutupa neema bure, wakati wa kuzidishiwa ile neema, wakati wa kuongezewa vile viwango vya neema, tuitendee kazi. Neno la Mungu likasema usiipokee neema ya Mungu bure. Maana yake ukisha kuipokea bure, unapaswa kuwajibika ili neema ya Bwana izidi juu yako. Maana yake ukimwona mtu ambaye ameokoka lakini tangu alipookoka yuko pale pale, haina maana kwamba Yesu akirudi atamwacha. Hapana, kwa sababu kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako umeokoka. Usimlaumu huyu mtu, hajaingia kwenye uwajibikaji wa neema ya Bwana kuzidi juu yake, kwa vile viwango vya Mungu kumuongeza neema. Bwana tusaidie. Sasa unyenyekevu ni njia ambayo inafanya neema ya Bwana izidi juu yangu. Sasa namnyenyekeaje Mungu simuoni? Mungu ana kanuni, ana sheria zake ameziweka, ana mipaka amejiwekea. Hivi Mungu angekuwa hajaweka sheria wala kanuni wala mipaka, saizi usingekuwa hapa, ungekuwa umeamua umeenda huko kwake, kwa sababu si hakuna sheria, hakuna kanuni, hakuna mipaka. Saizi ungejisikia tu ulivyoamka asubuhi ukajifikiria. Na unajua Tanzania kama huwa tuko mbele ya muda. Ungekaa ungeamka asubuhi ukajifikiria ukasema, hivi kwa nini niende Glorious na nisiende tu huko huko Mungu alipo? Si ndio eh? Jaribu kwenda. Uone kama utarudi. Maana yake Mungu amejiwekea sheria na kanuni na mipaka. Bwana atusaidie. Hata sisi utasikia usivuke mipaka yangu. Si hata sisi eh? Hapo unakoelekea unavuka mipaka yangu. Oho, kumbe na wewe una mipaka. Unyenyekevu ni kati ya sheria na kanuni za Mungu, kwamba kwa kulitii neno lake, kwa kulifuata utaongezewa neema. Kwa kuishi maisha matakatifu utaongezewa neema. Kwa kulisoma neno la Mungu, kwa kuwa na toba ya kweli utaongezewa neema. Lakini kiburi, kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Kiburi ni kusema unampenda Mungu lakini hakuna unachokifanya kumuonyesha Mungu unampenda. Hicho ni kiburi. Bwana atusaidie. Sio pazuri sana hapo eh? Tunapaswa kumtii Mungu na kufuata maagizo yake, kumuonyesha kwamba tunanyenyekea. Bwana atusaidie. Hivi ukitaka kujua mimi ninanyenyekea kwako, natakiwa kufanya nini? Unapaswa kuniambia hivi, Esther, ukimaliza ibada nataka nikutume Ubungo. Nikwambia we na ratiba zangu. Nimenyenyekea? Yaani hapo mimi ni mnyenyekevu. Na ratiba zangu na nina mambo yangu, usiniletee ratiba zako ndani ya ratiba zangu. Huo ni unyenyekevu. Eti unyenyekevu ni kati ya zile ratiba zangu, zile kanuni zangu, yale mambo yangu niliyoyapanga, kukubali maagizo yako ndani ya ratiba zangu, ndani ya kanuni zangu. Unyenyekevu ni kukubali ratiba yako wewe ulionipa ndani ya ratiba zangu. Kwanza nishukuru kwa kunipa hata hiyo nafasi. Mchungaji hajawahi kuniagiza, ameniagiza Ubungo. Mchungaji, nakushukuru kwa kuniagiza Ubungo. Ulikuwa unataka niende saa ngapi?
Saa 10 itakuwa vizuri, maana lile gari linalotoka Moshi linaniletea ndizi itakuwa limefika. Sawa mama, nitakwenda. Hivi tumeona unyenyekevu ulivyokuwa kazi ngumu eh? Haleluya. Unaelewana kidogo? Kidogo tu, yani usielewe sana, kidogo. Unyenyekevu sio rahisi. Bwana tusaidie. Sio rahisi. Kwa hiyo usione na kufundisha hapo kajua mimi ndo mnyenyekevu, najaribu kupambana kufikia hivyo viwango. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kunyenyekea kwa Mungu kwa viwango vya kuacha ya kwetu kufuata ya kwake. Yaani kwa viwango vya kujiacha sisi na kumfuata yeye, na kufuata alichosema, na kufuata alichoagiza. Mungu amesema leo nyuma geuka, mbele tembea, bila kujadili, nyuma geuka, mbele tembea. Huo ni unyenyekevu kwa Mungu. Bwana tusaidie. Sasa kuna jambo moja tutaliangalia kwa dakika chache sana. Mungu yuko mbinguni na tumeona Mungu amejiwekea mipaka na sheria na kanuni amejiwekea. Kwenye zile sheria na kanuni alizojiwekea, amejiwekea sheria moja inayosema hivi: yeye hatokuja duniani kusema na sisi, wala hatomtuma mtu kutoka kwa wafu kuja kusema na sisi, ila amewaweka watumishi wake, manabii, mitume, walimu, waseme na sisi. Hiyo ni kati ya kanuni alizojiwekea Mungu, ni kati ya mipaka aliyojiwekea. Wana wa Israeli wakamwambia Musa, we tumechoka, kila siku wewe unaendaga unasema naye, na sisi tunataka twende huko huko tukamsikie huyo Mungu. Ndio maana pasipo watumishi wa Mungu, maana yake unavuka stage. Umetoka kwenye miezi mitatu ukaamua ukatembea. Sasa utajua wewe kwamba wewe ni zinduna au ni nini. Sawa eh? Watumishi wa Mungu ni wajumbe wa Mungu duniani. Wao ni wajumbe wa Mungu duniani. Ukifahamu kwamba huyu ni mjumbe wa Mungu, hautateseka, hautasumbuka, hautatumia nguvu kumtii na kumheshimu. Kunyenyekea kwake haitakuwa kazi, kwa sababu utakuwa umeshajua huyu ni mjumbe wa Mungu hapa duniani, lakini yeye ni sauti ya Mungu duniani kwako. Maana yake anapokea kutoka kwa Mungu, alafu kwa kinywa chake anakuambia ambacho Mungu amesema kwamba 2026 neema ya Bwana itazidi juu yako. Sasa neema ya Bwana haiwezi kuzidi juu yako kama utalichukulia ni neno la kawaida, kama hutochukulia ni neno la Mungu. Sasa utajiambia neno la Mungu mbona kasema mtu? Tukajifunza tukasema watumishi wa Mungu 100% ni wanadamu. 100% wana uungu ndani yao. Mungu ameweka hazina ya kutosha ndani yao. Bwana tusaidie. Lakini watumishi wa Mungu ni daraja kati yetu na Mungu. Yaani ni mahali anatakiwa kulala hapa, mimi nipite hapo juu nitokee kwa Mungu. Yeye anapaswa kuwa daraja na ni daraja. Bwana tusaidie. Twende tukasome ile Wathesalonike wa kwanza 5:12 na 13. Wathesalonike wa kwanza 5:12 na 13. Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. 13. Mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na imani ninyi kwa ninyi.
Biblia yenyewe inasema tukawafanyeje? Tukawatambue. Sasa unamtambuaje? Kwa majina yake la kwanza, la pili na la tatu na la utotoni? Kwa sababu hapa inabidi tuanze kutafuta na jina la Bishop ndio la nini? La utotoni ili tumtambue. Lakini tunapaswa kuwatambua kwamba ni wajumbe wa Mungu, ni sauti ya Mungu, ni daraja na sisi kumfikia Mungu. Bwana asifiwe. Maana yake mtumishi wa Mungu ana kitu anaweza akakisababisha kwako. Bwana tusaidie. Kama ni daraja, jamani, daraja si linakutoa upande ule linakupeleka upande ule, si ndio? Maana yake ni mahali pako pa kuvukia, mahali pako pa kuvushwa. Kwa mtumishi wa Mungu ni mahali pako pa kupelekwa kwa Mungu, ni mahali pako pa kusogelea neema ya kuzidi sana. Bwana tusaidie. Sasa unapaswa kunyenyekea. Hata leo nikikuomba mwenyekiti, mimi naomba nianze kuishi kwako, lakini nimekuja kule kwako na kanuni zangu. Narudi muda ninaotaka, nalala muda ninaotaka, nakula muda ninaotaka, naongea ninachotaka. Nimenyenyekea, wala hata sikufai. Utaniambia tu nimeshindwa mimi, nenda. Nenda mbele, Bwana atakusaidia. Hapo ndo amekuondoa kwa hekima eti jamani. Bwana tusaidie. Maana yake tunapaswa kunyenyekea kwao. Tunapaswa kusikia sauti yao. Tunapaswa kuisikia sauti yao kana kwamba tumeisikia sauti ya Mungu. Tunapaswa kusikiliza maelekezo kutoka kwao kana kwamba tumemsikia Mungu akisema. Bwana tusaidie. Wiki iliyopita tukaangalia ile kitabu cha Nyakati wa kwanza au wa pili 20:20. Elia akamwambia Elisha, alimkuta analima, akamwambia nifuate, twende. Elisha bwana alikuwa anamjua Elia. Hawezi kumfuata mtu asiyemjua. Alikuwa anajua huyu ni mjumbe wa Mungu, huyu ni nabii wa Bwana, huyu ni sauti ya Mungu duniani. Elisha alikuwa anajua hili ni daraja la kunipeleka pale ninapotaka kwenda. Elisha alichokifanya, alichukua wale ng'ombe akachinja aliokuwa analima nao, akawagaia watu nyama, afu akafuatana na Elia. Ndio alichokifanya Elisha. Yaani alikuwa analima, akaambiwa nifuate. Kwanza alilivua vazi, akamrushia, akaona hapa hapa. Hapa hapa. Sasa watumishi wa Yesu, Bishop Ndeo hajasema uuze ulivyo navyo uvigawe umfuate. Bado umebaki na ulivyo navyo, lakini hata kuisikia sauti yake na kuifuata na kutii ni kazi. Kuisikia tu sauti yake kana kwamba umesikia sauti ya Mungu mwenyewe na kuifuata imekuwa ni kazi. Lakini tunataka twende moja kwa moja kwa Mungu. Mimi Bwana akinielewa Mungu inatosha. Akinipenda mama inafanyeje? Ngumu ngumu, jeuri jeuri, kiburi kiburi. Mimi akinielewa Mungu inatosha. Mungu anauona moyo wangu. Mungu ananielewa Bwana we kwamba nina mambo mengi ya kufanya. Wakati unasema hayo yote, tafakari kanuni na sheria ya Mungu. Bwana tusaidie. Sio tamu sana, ni ngumu kidogo. Bwana tusaidie. Mfano, wakati Mungu anampa ujumbe wa 2026 kwamba 2026 neema ya Bwana itazidi kwa wana Glorious. Hivi unadhania alimpa kwanza neno, alivyomaliza kumpa neno akampa nguvu ya neema. Maanake hii neema tunaosema itazidi juu yetu iko juu yake. Hivi tunaelewana? Usijitoe fahamu. Hiyo neema tunaosema itazidi juu yetu iko juu yake. Maana yake asingeweza kuja kusema asichokuwa nacho. Maana yake Mungu alimpa kwanza yeye hiyo neema ya kuzidi ailete kwetu. Si ndio?
Hivi nikipewa hela yako kabla haijafika kwako itakuwa kwa nani? Si kwangu. Nikipewa pesa yako nikuletee, kabla sijakufikishia ile pesa nikakukabidhi, itakuwa kwa nani? Manake neema ya kuzidi tunayoitaka ipo kwake. Mungu alikwisha kuiachilia kwake, asingeweza kuja hapa akasema neema ya Bwana itazidi juu yenu 2026 kwa kitu ambacho hana. Hata mimi siwezi kukupa ambacho sina. Bwana tusaidie. Kwa hiyo neema tunaokimbizana kuitafuta, tuchimbe, ipo kwake. Bwana asifiwe. Lakini pia kiongozi anakuwa hapa, si ndio? Watu wake wanakuwa hapa. Au wewe upo juu ya Mama Samia? Sema ndio uone. Humu ndani wapo wajumbe wake wanaondoka na wewe. Sai nitakuponza. Wewe uko juu ya Mama Samia? Yuko hapa, sisi tuko hapa, si ndio? Alafu tunajidanganya bila sisi yeye hawezi. Sawa. Fahari ya mfalme ni watu wake. Bwana tusaidie. Maana yake ile neema kadiri inamwagika juu ya Baba Ndewa, sisi tulioko hapa chini, matone inavyoendelea kuongezeka juu yake, haiwi matone, inakuwa rasharasha. Inatoka kwenye rasharasha, inavyoendelea kuzidi juu yake inakuwa mvua. Inavyoendelea kuzidi juu yake inakuwa mvua kubwa, inakuwa mto, inakuwa mafuriko ya neema. Sasa wewe ambaye umejijengea kanuni kwamba sisikilizagi mtu, kama usikilizi mtu hata wewe mwenyewe ujisikilizi, wewe si mtu. Wewe usikilizagi mtu, wewe ufuati mtu. Mimi namfuata Mungu, maana yake hata wewe mwenyewe ujifuati. Jiangalie. Wewe kaa chini tu jitafakari. Sisikilizagi mtu, maana yake ujisikilizi na wewe. Au wewe sio mtu? Sifuati mtu, namfuata Mungu. Maana yake hata wewe mwenyewe ujifuati. Sasa kama wewe sio shabiki yako, nani shabiki yako? Bwana tusaidie. Maana yake Mungu amejitwalia watumishi duniani wawe sauti kwetu, wawe daraja. Bwana tusaidie. Lakini tujiulize swali moja. Mbona hiyo neema iliyoko kwa Baba Ndewa hainifikii? Haikufikii kwa sababu umedili sana na mtumishi.